Okay. Ngoja okay, ngoja ni share kidogo experience ya jinsi nilivyo pass challenge kwenye Equity Edge account ambayo ni prop trading. Sasa hii jinsi nilivyo pass challenge, kwanza ilikuwa ni step 2 challenge ambayo ilikuwa ni mtaji wa 10K, ambavyo trading objective zake maximum loss ya mtaji inatakiwa isifike dola 1,000, alafu maximum profit unatakiwa ufikie dola 800. Kwa hiyo unaambiwa kwamba unatakiwa usipate loss mpaka ije ifikie dola 1,000, alafu profit target ifike dola 800. Kwa hiyo maximum loss target ni 10%, alafu maximum profit target ni 8%. Sawa. Kwa nilivyo trade hapa nikawa na profit target ya $813 ambayo ni asilimia 8.13, lakini huku kwenye daily loss inatakiwa isifike maximum daily loss ya dola 500. Sawa. Alafu siku zinazohitajika ni haina limiti ya siku. Kwa hiyo hii challenge niliipass tarehe 31 mwezi wa kwanza mwaka 2025 nikiwa na maximum balance ya dola 10,813.92. Aya, kwa nikawa nimepasi hiyo challenge, ambayo hiyo challenge graph yake ilikuwa inaonekana hivi. Kwa hiyo ilikuwa ni dola 10,000, sawa. Nikawa nimepandisha hapo, nikawa nimepata loss, ikashuka loss, nikapandisha tena, kukawa kuna ups and down, lakini baadaye ndo nikawa nimeenda mpaka kuja kufikia ile dola 813. Kwa nikawa nimehiti profit target. Kwa maana yake hapo ukiangalia kulikuwa na ups and down ambazo tukija kwenye trading history, nikija hapa kwenye trading history nilikuwa na hizi, ngoja tuende kwenye account information. Okay, sorry. Hapa nilikuwa na page mbili. Kwa hapa trade nilizochukua zilikuwa ni za GBP, USD, Euro USD na USD Yen. Sasa hapo ukiangalia kuna order za aina tofauti tofauti, kuna buy, kuna sell, lakini kuna lot size za aina tofauti tofauti ambazo zilikuwa zina be applied. Hizi lot size inakuwa kubwa kulingana na stop loss in pips. Stop loss in pips ikiwa ndogo, lot size inakuwa kubwa, lakini lot size ikiwa ndogo manake pips, stop loss in pips manake ni kubwa zaidi, kwa sababu mimi ni swing na trade H1 na H4 time frame. Kwa maana yake unaweza ukakuta pips in stop loss zinafika mpaka 180, zikiwa ndogo 32, 24, ndio unajikuta lot size ni kubwa. Kwa maana yake hapo ukiangalia kwa hii ambayo ilikuwa ni 1.36, kwa maana yake pips stop loss zilikuwa ndogo. Kwa hiyo lot size yangu inatokana na ukubwa wa pips, stop loss ni pips. Kwa hiyo stop loss ni pips ndio ina determine nitumie lot size ya ngapi. Haya, kwa hiyo nilikuwa na page mbili za nini, za trading history. Haya, kwa baada ya hapo kirudi kwenye account objective, hizo ni account ambazo bado napambana nazo pia. Kwa hiyo nilivyo pasi step 1 challenge ndo nikaenda step 2, nikaenda step 2. Step 2 account yake ni hapo 26 846. Yes, hiyo ndio ilikuwa step 2 yake baada ya kupasi hiyo step 1. Kwa hiyo muonekano wa chart ulikuwa kama hivi. Hii hapa nilikuwa naenda kufeli kwa sababu ili drop ika drop ikaenda mpaka yani nikashuka mpaka nikafikia loss ya dola 700. Ilikuwa no, haijafika 700, ilikuwa almost 600 na kitu loss. Kwa hiyo nilikuwa na nimebakiza almost kama 300 na kitu ili iweze kufika dola 1000 ambayo ni loss. Lakini baada ya hapo nikaanza kumove up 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 mpaka nikafikia ile target ambayo ni dola 500. Kwa maana yake hii movement inaweza ikaonyesha kwamba kuna namna fulani, kuna kipindi trade inaenda vibaya, lakini inakuwa sio tiketi ya wewe kupoteza account. Kwa hiyo maana yake hapa nika move nika move nika move nika move nika move. Kwa unaweza ukaona hii curve ni nzuri kwa sababu imetokana na ile trade consistency, yaani kwamba strategy ninayotumia inabaki kuwa hiyo hiyo na risk percent inabaki kuwa hiyo hiyo, kwa sibadilishi. Kwa kama hauna consistency strategy, hauna consistency trading plan, manake huwezi kuachieve this curve. Ndiyo kuna muda loss zinakuwa in rolls, lakini kama una repeatable na mechanical strategy ambayo inakusaidia kumanage your trade, lazima utarudi kwenye original curve. Utarudi kwenye your original curve. Kwa hiyo nikawa nimemeet target, nikawa nimepewa funded account. Kwa hiyo hivyo ndo namna ambavyo niliweza kuachieve na hii funded account. Hizi account nyingine bado napambana nazo kwa sababu ni swing. Kuna nyingine ambazo nadhani kama tatu nilifeli step 1 challenge. Mwanzoni nilikuwa sijui kama hivi vigezo natakiwa nivizingatie, sasa ukubwa wa lot size, zile daily drawdowns nilikuwa sijui. Kwa hiyo nilijifunza kupitia mistake. Kwa hiyo nikawa na evaluate kwa nini nimefeli. Nyingine nikawa nimefeli kwa sababu nilipitiliza zile daily drawdowns, nilikuwa sijasoma sheria vizuri. Lakini kuna nyingine moja nikawa by mistake nikawa nimechoose step 2 challenge, nikawa nimejikuta nimechoose step 1 challenge. Kwa nikawa na trade nikiwa nina zile condition za step 2, kumbe nimechoose challenge ya step 1. Baada ya kufeli nikafanya evaluation, nikajikuta kumbe ilikuwa ni step 1 challenge ambao condition zake zinakuwa tight kidogo. Kwa kama kwa ushauri mzuri, kama unahitaji kutrade prop firm account, angalia ile ambayo Haina condition zinazobana. Inaweza ikawa na ikakuchukua muda mrefu, lakini ina zile condition ambazo hazibani. Kwa mfano step 2 challenge ambayo inakuwa ni evaluation na verification step, ile inakuwa ni nzuri. Ndiyo unatumia muda mrefu kutrade, kufanya evaluation ya kucollect mistake, lakini mwisho wa siku inakuwa na condition ambazo ni rahisi, yani ni rahisi. Na kwa mfano strategy ninayotumia na trading plan mimi ninayotumia inakuhitaji only 3 trades uweze kupass challenge. Sasa trades zinakuja kuongezeka pale ambapo kuna trade kati ya zile imehit stop loss. Ikihit stop loss manake inaongeza idadi ya trade na idadi ya siku ya kuweza kusubiri uweze kupass challenge. Kwa kulingana na mechanical stability ya strategy yako inahitaji 3 trades uweze kupass challenge kwa evaluation step ambao ni step 1, lakini unahitaji 2 trades ziweze kuhit take profit kwenye verification step ambayo ni step 2, then ndo una receive your funded account. Kama ilikuwa ni challenge ya 10K, maanake unapewa funded account ya 10K, then unaanza kutrade. Kwa mfano nadhani kuna sehemu unatakiwa usaini mkataba kwamba mimi nimepass this challenge, nahitaji kusign. Kwa ukisha sign una be approved kupewa huo mtaji, kwa una sign sawa. Kwa mfano account ilikuwa ni hiyo, verified two step account approved, yes. Kwa manake unafuata hatua zote, una pass kwenye evaluation, wana evaluate account kama hujavunja zile trading objective, lakini unahakikisha kama umepass step 2 ambao ndo verification. Ukishamaliza kuverify unahakikisha kwamba umepass KYC, know your customer. Hii hapa lazima hapa, ili uweze kuwithdraw kwenye funded account lazima iwe ime be verified. Kwa account yangu iko verified, ndo maana muda wote naweza nika withdraw na nime withdraw mara moja baada ya kutrade hii funded account. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni vizuri. Kwa hiyo kwa nanili zaidi nadhani hizi ni akaunti ambazo hii ni kwa sababu inatumia Match Trader. Hapa nadhani nimeshinda kuspot account moja kwa moja kwa sababu nime crop up. Sawa, anyway, haina shida, lakini ni short, ili uweze ku withdraw lazima uwe ume pass KYC. Hapo unatumia kitambulisho cha kura au cha NIDA, yaani kiwe kinaonesha majina yako ili uweze kupass hii KYC. Kama huja pass KYC, hata kama umepass all challenge, funded account umepewa, umepata profit, huwezi uka withdraw kama hii huja pass. Haija be verified, huwezi uka withdraw. Kwa hiyo contract una sign, withdraw hapa, payment hapo una review kama kuna challenge umelipia. Hapa ni kualika watu, hapa ni kuchoose challenge, hapa ni account matrix, hapa ni dashboard. Kwa hiyo hii ni Equity Edge prop firm mpya ambayo nadhani imeanza 2024 na mwaka mmoja kwa sasa hivi nadhani inafanya vizuri, lakini ndio inayoongoza kuwa na mitaji, inahitaji mtaji mdogo. Kwa mfano ukienda kwenye choose challenge kwamba unahitaji kuchoose challenge hii, step 1 ndio ile ambayo inakuwa na vigezo kidogo ambavyo ni vigumu, ambavyo kati ya account ambazo niliziruzi ilikuwa ni hii. Nilihisi kwamba nimechagua two step, kumbe nimechagua step 1, nikajikuta Nilikuwa na mindset ya vigezo vya step 2. Kwa upande wa step 1 inakuwa na leverage ya 1 to 2, lakini inakuwa na max day loss ya 4%, max daily loss, yani kwa siku usipate juu ya 4%, lakini loss ya jumla inatakiwa isifikie 6%, ambacho hichi kitu ndio kilichonifanya niweze close. Then minimum trading day, yani unatakiwa trade at least siku mbili. Usitrade siku moja ukafikia target ukafikiri umepass this challenge. Kwa unatakiwa at least utumie 2 days ku trade. Profit target unatakiwa uende mpaka dola 10% ya mtaji wako. Profit share ni kwao, hichi kigezo kidogo ni kigumu kidogo. Unatakiwa usifikie 6% maximum loss, lakini target unatakiwa uende mpaka 10%, kitu ambacho kidogo kuwa ni kigezo kigumu hapo. Haya, alafu hapa kuna step 2. Step 2 ina vigezo ambavyo kidogo ni rahisi. Maximum loss, daily loss 5%, maximum loss 10%, trading days haina limit. Kwa watu kipasi siku hiyo hiyo haina shida. Profit target 8%, profit target 5%. Sawa? Hii ni nanili step 2 hii. Kwa hiyo profit 1 ni 8%, profit 2 ni 5%. Ukipasi ile step 1 ambayo ni 8% kama niliyokuwa na present mwanzoni, inayofuata step 2 ni just 5%. Alafu profit share ni 80%. Ukipata dola 1,000, 800 ndo za kwako, 200 ni za kwao. Alafu unaweza uka trade news, unaweza uka hold over weekend. Ndio maana mimi naenda na hii step 2 kwa sababu mimi ni swing. Kama ni swing nahitaji ku hold hata weekend. Kwa hiyo trade zangu zinaweza zika overstay hata siku tatu, siku nne, bado na hold tu. Kwa nafanya mishe zingine na nikiwa naendelea ku hold. Ndio maana mpaka napata muda wa ku train wanafunzi. Yaani ule muda mimi nasubiri trade ziingie in profit, huwa nakaribisha sana live training na wanafunzi wengi sana. Live training na ile Zoom meeting kwa wale wa mbali. Kwa ndio maana napata muda mwingi wa kuweza kutrain, kufundisha kutengeneza roboti, watu yani ile ili mradi uwe na kitu unachokifanya ukiwa unasubiri trades. Kwa style ambayo mimi naitumia kidogo, hata wafanyakazi ambao wako wameajiriwa wanafanya vitu vingine, mwalimu, madaktari, watu gani wanaweza ka benefit na hii trading plan ambayo mimi naitumia, kwa sababu ukisha maliza kufanya analysis maybe dakika 10 una press your trading limits, then unaendelea na vitu vingine kabisa, unasahau kama una trade kabisa. Kwa unafanya vitu vingine kabisa ambavyo unaweza either ukawa ni signal provider, unaweza ukawa trainer, unaweza ukawa mfanyabiashara, unaweza ukawa dereva, whatever. Kwa hii ina allow nafasi kubwa ya wewe kufanya vitu vingine, haikuzuii wewe kufanya kitu kingine. Kwa hiyo wale ambao watahitaji tujoin pamoja kwa ajili ya training, mtanitafuta kwa Eagle Digital, mtaweza kunipata.